Mchakato wa mabadiliko ndani ya mfumo ndani ya klabu ya Yanga bado unaendelea, na sasa hatua mpya ambazo zimechukua nafasi ni kuweza kuwafuata viongozi wa serikali katika kutambulisha rasmi mabadiliko hayo. Hii ni taarifa ambayo kwa kiasi kikubwa pia inaleta matumaini kwa upande wa timu ya wananchi kwa maana ya Young Africans, na ni taarifa ambayo kwa kiasi kikubwa mchakato huo wa mabadiliko ya mfumo huo ndani ya klabu ya Yanga bado ungali unaendelea, na sasa hatua ambayo imefikiwa na hatua mpya ambayo tumeipokea ambayo inasimamiwa na mshauri Senzo Mbatha Mazingisa imetolewa rasmi kwamba kinachofuata sasa ni kwenda kufuata viongozi wa serikali katika kutambulisha rasmi mabadiliko hayo na kuona nipi ama ni kipi ambacho kinaweza kuchukua nafasi, ikiwemo pia kamati ya ushindani na mengine mbali mbali. Sasa karibu popote pale ambako upo, hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Kupitia hapa Voice Kitaa TV ni kujuze sasa moja kwa moja katika mitaa ya Jangwani ni kitu gani ambacho kingali kinaendelea katika mfumo huu wa mabadiliko ama transformation kama ambavyo umekuwa ukitumika msemo huo kwa umaarufu zaidi. Mshauri pia wa mambo ya uongozi wa Young Africans Senzo Mazingisa amesema kwamba kwa sasa ripoti kutoka Hispania kwa wadau wao wa La Liga wanaowashauri katika mabadiliko hayo imeshatafasiriwa kutoka lugha ya Kiingereza kuja Kiswahili. Senzo anasema kwamba mara baada ya kubadilishana tu ripoti hiyo, hatuna ama hatua itakayofuata ni kuwasilisha kwa kamati ya utendaji ya klabu hiyo ili tu nao waipitie vizuri maudhui na ripoti hiyo ili kuweza kuona ukubwa na kile ambacho kinaweza kufuata, lakini pia mchakato mkubwa utakaochukua nafasi mara baada ya yote ambayo yamepitiwa, lakini mwisho wa siku pia lazima ipelekwe serikalini kuweza kupitiwa na kuona mabadiliko hayo yanatija kwa kiasi gani kwa klabu ya Yanga pamoja na wale ambao wanakwenda kuyafanyia mabadiliko na mwisho wa siku kuanza kuingia kwenye ushindani wenyewe. Mara baada ya hatua hiyo watakutana na viongozi wa serikali hususan Wizara ya Michezo, ambako watakutana nao kwa hatua ya awali kutambulisha dhamira yao ya kubadilisha muundo na kuona namna gani ambavyo mapokeo kutoka huko, lakini ushauri wa kiserikali ili tu watakapofika katika hatua zingine kusiwe na mapokeo yasiyo rasmi. Ananukuu anasema, tukitoka kwa kamati ya utendaji sasa tutakwenda kwa viongozi wa serikali. Yanga tunaheshimu mamlaka ya nchi na huko tutakwenda kwa nia ya awali ya kujitambulisha, lakini pia kutambulisha dhamira yetu ya mabadiliko haya, amesema Senzo. Anasema tutaweka ama tutaeleza pia kila hatua tunakusudia kufanya kipi, tubadilishe mambo yapi, naamini nao watatupa maangalizo yapi ya kuhakikisha kwamba tunayazingatia katika mchakato huu wa mabadiliko. Nasema hii itakuwa hatua ya awali kukutana na serikali, kwa sababu tutarudi tena mara baada ama baadaye kwao kupeleka na kuwashirikisha kwa kuwapa ripoti mbalimbali katika kila hatua ambayo tutakuwa tunaifikia katika mchakato huu, ili tusije kukwama baadaye na tukarudishwa nyuma zaidi ya kile ambacho tunatarajia. Senzo alieleza kuwa zaidi ya kwamba mara baada ya kutoka serikalini watakutana na viongozi wa tawi la Yanga, ikiwemo hatua ya kuzunguka nchi nzima kuhakikisha kwamba elimu husika inawafikia wanachama na mashabiki wao ili kuona ni nini ama ni kipi kinachofaa zaidi kwa maana ya ushauri, lakini pia wanachama watakuwa wanahitaji nini katika mchakato huo. Kwa bado ndo mchakato tuseme ni kama unaanza, lakini uko kwenye hatua ambazo si mbaya sana katika kuzitekeleza, lakini pia kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawia kama ambavyo wao binafsi wana matamanio makubwa kuweza kuona kwamba wanafikia huko. Lakini yote kwa yote nadhani ni katika nyakati ambazo watakuwa katika wakati mzuri zaidi kuweza kuhakikisha kwamba yanafikiwa yale ambayo yanatarajiwa kutoka kwao, lakini pia yanafikiwa yale ambayo ni dhumuni kubwa la uongozi wa Yanga kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Lakini ukitazama jopo la mabadiliko la Young Africans, kamati ya mabadiliko chini ya wakili msomi Alex Mgongolwa, lakini namba 2 ni kamati ya katiba chini ya mwanasheria ama wanasheria wasomi Raymond Wawa, Samu Mapande, Iman Madega, pamoja na baadhi ya wanachama ambao wenyewe pia wameingia kwenye mfumo huu. Kwa hiyo wako wanne kwenye kamati ya katiba chini ya mwanasheria wasomi ama wanasheria wasomi Raymond Wawa, Salimu Mpande, Iman Madega pamoja na baadhi ya wanachama ambao wameshirikishwa. Lakini mshauri ama namba 3 ni mshauri mkuu ambaye anasimamia hili ambaye ni Senzo Mazingisa. Lakini pia namba 4 ni La Liga ambao hawa ndo washauri wao kitaalamu kutoka nje ya Tanzania na waliingia nao makubaliano na ndio ripoti ilipelekwa kwao kabla haijarejea hapa katika mapitio na kuweza kuona namna gani ambavyo hawaruki chochote ambacho kinahusiana na kuweza kupitisha huko, lakini pia kuweza kushirikisha na kuweza kuona namna gani kupata ushauri ambao unaweza kuwafanya kusogea mbele zaidi katika swala hili ambalo ni swala nyeti kwa nchi yetu, kwa maana ya sio swala ambalo limezoeleka na kwa kiasi kikubwa pia ni kuweza ama la kuweza kutazamwa, lakini mwisho wa siku pia la kuweza kuangalia kwa kiasi kikubwa na kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanyiwa kazi na kuwa kwenye mwendelezo mzima wa yale ambayo yanaweza kuchukua nafasi, lakini pia kwenye mchakato mzima ambao ungali unaendelea wa mabadiliko ambao unaonekana kufuata kila aina ya hatua ambayo inastahili kuweza kufuatwa ndani ya Young Africans, lakini kiserikali hata kwa wanachama. Na kama ambavyo umeona ama nimeweza kuweza kujuza mchakato na hatua ambazo watazipitia Young Africans kabla hawajakamilisha na kuweza kufikia mbali katika mchakato wao huo ambao mshauri mkuu amekuwa ni Senzo, ambaye kwa kiasi kikubwa anaonekana kila hatua imekuwa inahitaji kuweza kushirikisha vyombo vinavyohusika ikiwemo serikali, wanachama ambao wamesema kwamba watazunguka kila kona, kwa maana kwenye nchi, kwenye matawi tofauti tofauti, kuweza kuwapa elimu kuhusiana na mabadiliko hayo, ili mwisho wa siku pia wasije wakafikia hatua kukawa na kupishana ama kutokuelewana katika mabadiliko hayo ambayo yanaonekana kwa kiasi kikubwa pia yanayo mafanikio makubwa endapo kama hatua zote hizo zitakuwa zikipitiwa kwa umakini wa hali ya juu, na mwisho wa siku pia yaweze kukaa salama salimin na yaweze kwenda vizuri kadiri ambavyo wao wanaona kwamba inafaa zaidi kwenye hatua ambazo wameshakwisha kuanza kuzifuatilia. Kwa sababu tumeona kuna mchakato pia kwa bwana wa Simba kumekuwa na dosari kadhaa wa kadha, licha ya kwamba wanaeleza nazo pia ni kwa sababu ya ugeni wa mabadiliko kwenye taifa letu, kwa maana ya transformation imekuwa ni ngeni sana, ndio timu ambazo zimeanza awali, na hivyo pia kumekuwa na changamoto za hapa na pale, mara FCC na mengine mbalimbali ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana yakiwa kwenye kauli tofauti tofauti juu ya namna gani ya kuweza kufanikisha hilo. Lakini mwisho wa siku pia naona kuna baadhi ya mambo yanaenda, na Barbara Gonzalez juzi tu wakati anazungumza ilikuwa ni kwenye kupitia Clouds nadhani hili game asubuhi, wakati alipokaribishwa rasmi kwenye mazungumzo, alieleza kwamba kwenye hatua nzuri karibia 98% hivi, akieleza ipo kwenye uelekeo wa kukamilika, na hivyo litakapokamilika nalo wataleta wazi kabisa na kuweka wazi kwa wanachama, na ipo mkutano kikao kinachofuata kuhusiana na uchaguzi. Nadhani pia kuna mambo yatawekwa bayana pale na kuweza kuona namna gani ya kuweza kulifanikisha na kulifikia hili, kama ambavyo awali mambo yalikuwa yanaonekana kuchukua nafasi kwenye mchakato mzima huu wa mabadiliko ambao unaonekana kuwa mgeni kwetu pamoja hata na wengine, ni eneo la kujifunza, na ndio maana wanatafutwa, unaona kina La Liga wanatafutwa kuweza kuona namna gani ya kuwa suluhu katika eneo hili. Watu ambao walishai kupitia kwenye mambo haya na Yanga waliona ni vyema kuweza kuwashirikisha wawe washauri wao wakubwa kwenye hatua hizo, na mwisho wa siku pia kuweza kuhakikisha kwamba anafikia yale ambayo yanatarajiwa kutoka huko. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaweza ukaniandikia pia hapa. Huu mchakato wa mabadiliko ya Young Africans ni hatua kwa hatua, mara baada ya kuweza kumaliza hatua za awali, na sasa inaelezwa kwamba ni hatua ambazo kwa kiasi kikubwa pia zinazofuata ni kuweza kuona ni namna gani, jinsi gani ambavyo wanaweza kalifikisha katika mahala ambapo kwa wao itakuwa ni salama zaidi, kwa maana serikalini, na kuweza kuwashirikisha. Baada ya hapo pia mchakato ama michakato mingine nayo pia itaweza kufuata. Niandikie maoni yako hapa, na baada ya hapo mimi nitasoma moja kwa moja pia kupitia hapa Voice Kitaa TV na mengine mbalimbali ambayo yatakuwa yanachukua nafasi. Kwa niaba ya wote ambao wameandaa taarifa hizi ama taarifa hii pia katika mnyumbuliko wote, uchambuzi, maelezo, lakini pia kuweza kufahamu uchambuzi na maelezo mengine yote ambayo yanaendelea kuchukua nafasi, na mshauri Senzo ambaye bado angali anaendelea kulisukuma hili kama mshauri wa uongozi wa Young Africans na mengine mbalimbali. Kisha pia kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, kama tayari nikwambie kongole, endelea kuwa hapo kwa kufuatia taarifa hizi mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat, endelea kutufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Yuko Balozi Zaruna pia anatambua uwepo wako na wengine mbalimbali ambao mmeendelea kuacha maoni yenu hapa